Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Sisi mambo ni mazuri, ndio maana unaona mapema sana sisi wananchi tusha enjoy hapa, tushajionea kuja hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia timu yetu, timu ambayo inafanya makubwa, timu ambayo itakuwa ya kwanza kuleta kombe la klabu bingwa hapa Tanzania. Ndio maana unaona mashabiki tushaanza kuingia hapa uwanjani tokea asubuhi saa 2 asubuhi, tuko hapa Benjamin Mkapa.
Mazembe wamejinasibu kufanya vizuri kuchukua alama tatu kwenu.
Hizo alama tatu kama walishindwa kuchukua kwao, huku wamekuja kwenye nchi ya Mama Samia, huku wanakuja kukutana na Yanga tofauti, huku wanakuja kukutana na Danga Africa Sport Club ambayo imeshabadilika, sio ile Danga Africa Sport Club ambayo ilikuwa imetiwa na mikono na madunduka. Ile Yanga ambao walikuwa wameichezea saizi ile Yanga haipo tena. Saizi Danga Africa Sport Club imerudi upya, na ndio maana unaona tunajiami, tunatoa pesa zetu kukodi mabodyguard kwa ajili ya kutulinda. Unajua mashabiki wa Yanga sisi tunahitaji ulinzi saizi. Mwana Yanga popote ulipo, chukua mlinzi, mlipe akulinde. Yani saizi usalama wetu ni mdogo kwenye nchi kwa mambo tunayofanya, kwa mambo Rais Engineer Hersi anaendelea kuyafanya kutupa sisi mashabiki wa Yanga furaha. Na ndo bodyguard kila baada ya dakika 5 nampa 10,000 kila baada ya dakika 5.
Bodyguard bei gani huyo?
Hapa si nimekaa dakika 5. Hapa nampa 10,000 kila baada ya dakika 5 anatakiwa alipo 10,000.
Jeuri ya
Unajua sisi Wahaya sisi pesa ipo. Unajua sisi Wahaya sisi hatunaga mambo mengi katika mambo ya kipesa na mambo ya kielimu. Sisi Wahaya tushavuka hizo level, ndio maana unaona kwenye maofisi makubwa wamejaa Wahaya. Kwa hiyo mimi Mwaya pesa ipo, hamna Mwaya maskini, hamna Mwaya ambaye hajasoma. Leo ni gusa achia twende kwao.
Mazembe lakini alikwepa mtego. Airport aligoma kuingia kwenye gari ambayo alikuwa amemwandalia.
Yaani apande lile basi asipande lile basi, kufa kuko pale pale. Hii ni Yanga tofauti. Leo anaenda kukutana na Yanga tofauti. Hao madunduka waliokuwa wametia mikono yao kwenye ile Yanga tushawashtukia. Walichukua nyota za wachezaji wetu wakawapa ya wachezaji wao. Aziz Ki anaenda kupiga penalty, anamuona Mangungu golini.
Anaenda anamwona nani?
Anamuona Mangungu anaenda kupiga penalty, ule mpira unabadilika unakuwa zaka za kazi.
Eh.
Shemeji yao yule Azamu yule na Simba dunduka, watoto wa Mudi walichezea Yanga. Saizi Yanga imerudi. Alafu kingine si kitu kinasababisha Yanga ile yumbe, wale madunduka walitukimbia. Unajua mwanamke akiwa ameishi naye miaka 4 afu akaondoka akawa mbali na wewe, utaharibika kisaikolojia. Kwa hiyo saizi tuko karibu na mai wetu, wachezaji wakitoka mazoezini, yani wako karibu na tuko karibu.
Ndio maana mnashinda goli.